Zenu wapendwa, karibuni katika jambo letu la leo. Tuna press ya ndugu yetu hapa, na moja kwa moja tutapata maelezo zaidi kutoka kwa mratibu, kisha baadaye atazungumza mwenyewe. Mratibu, karibu ongee na wanahabari, ueleze kilichotuletea hapa kwa siku hii ya leo.
Naam. Asante sana ndugu wanahabari. Kwa majina anaitwa Ahmed Kandauma, ni mratibu wa Dreams of Peace. Dream of Peace ipo chini ya Nurzania Records ambaye ina msanii wetu ni mwimbaji wa nashidi, si mwingine isipokuwa ni Abla Alia. Huyu ni mwimbaji wa nashidi kutokea UK, lakini asili yake ni Mtanzania, ni mtoto wa Magomeni kabisa, amezaliwa Magomeni, Ilala anaijua na sio mgeni. Lakini moja ya jambo ambalo limetufanya tuwaite ni kuhusiana na kile ambacho amekiona na kutamani kuja kushiriki katika nchi yetu ya Tanzania katika kurudisha kwa jamii, na jamii aliyoikusudia ni jamii ya wanawake pamoja na watoto. Lakini kupitia katika taasisi ya JAI alipopata taarifa na kuona kwamba kuna uhitaji, basi akaona ya kuwa afanye kitu kupitia idara hiyo. Lengo kubwa ni kutakuwa na tamasha la nashidi. Tamasha hilo litafanyika tarehe 28 katika ukumbi wa Serena pale mjini, na yeye kama yeye siku hiyo ataperform na atakuwa na baadhi ya waimbaji wanashidi katika nchi yetu ya Tanzania kama Ukhti Alafa kutokea Golden Voice, lakini pia na Zai Kipini kutokea Huraira Classic. Lengo kubwa ni nini la kufanya tamasha hilo la Dreams of Peace chini ya Nurania Records? Lengo kubwa ni kurudisha kwa jamii kitakachopatikana. Yani leo hii hapa tunapokuambia kuhusiana na kiingilio, kwa maana gate pass ya kuingia katika ukumbi wa Serena kushuhudia tamasha hilo, chote kitakachopatikana kinapelekwa kwa watoto, lakini pia kinapelekwa kwa wanawake. Na kitu ambacho mimi kimenipa uspecial ni kitu ambacho kikubwa kupita maelezo, kwa sababu katika Uislamu kuna kitu ni sahihi, alafu kuna kitu kinakuwa asahu, kuna kauli rajih, alafu kuna kauli rajih kabisa, kauli yenye nguvu, na ndicho ambacho kimepelekea kwa maana tukio hili litafanywa kwa wanawake watupu, hakutokuwa na wanaume. Tamasha ile la nashidi likiongozwa na mwimbaji wetu hapa litakuwa ni la wanawake special tu, hawatokuwa wanaume. Yani maana yake tunafata ile sunna halisi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana wanawake ndio wataimba kasida wakiwa wanaelimishana, wakiwa wanakumbushana katika kupitia mfumo wa nashidi. Kitakachopatikana sasa mule, maana yake ndicho ambacho kitakuja kuwafaa watoto, lakini pia kitakuja kuwafaa wanawake. Na hili jambo huyu mwimbaji wetu Abra, dada huyu hajaanza kulifanya jana wala juzi, leo amelileta kwa ukubwa wa hali ya juu sana. Yani amekuwa akishiriki kwa namna kubwa sana, na alhamdulillah safari hii amelileta katika upande wa Tanzania bara, ijapokuwa alikuwa akifanya sana upande wa Zanzibar, upande wa visiwani kafanya kwa kiasi kikubwa, lakini akaona pia alilete huku pia katika lengo la kuleta usawa na kuleta umoja. Na mimi niseme kwa hichi ambacho anachokifanya, maana yake yuko pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan mwishoni wa mwaka hapa amefanya jambo kubwa, miongoni katika jambo kubwa sana, amerudisha kwa jamii kwenye vituo vya watoto yatima, lakini pia kwenye sehemu mbalimbali ambazo zinawahitaji. Walilahi alhamdu, Tanzania nzima, lakini pia na mkoa kama mkoa wa Dar es Salaam. Maanake ni jambo kubwa katika mambo makubwa sana, na leo Dreams of Peace inaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hili. Wewe ndugu yangu, mimi nikualike, lakini pia nikwambie ya kuwa una haki ya kulisapoti jambo hili kwa sababu ni jambo la kheri katika mambo ya kheri. Allah ametuambia fastabiqul khairati, tuyakimbilie mambo ya khairati, na hili ni katika jambo la khairati. Ewe ndugu yangu, leo hii udhamini wako maana yake hautokuwa umepoteza, unakuja kudhamini katika jambo la kheri. Lakini pia niwaambie wakina mama, wakina dada, hili ndio jambo lenu.
Yani huwa kuna wakati mnatafuta majambo ya kwenda, kumbe majambo ya kwenda ni haya. Yani kama leo ulifikiria kwenda kwenye Kitchen Mada, kwenda kwenye nini, leo njoo katika ukumbi wa Nashid, alafu mwimbaji ni Mtanzania lakini pia anaishi UK akishirikiana na waimbaji wa Tanzania. Hatuoni kwamba ni jambo kubwa sana? Ni jambo zuri katika mambo mazuri sana. Ili jambo litakuwa na viingilio. Kiingilio cha kawaida kabisa ni shilingi 100,000. Kiingilio cha mustawa ule ni 150,000. Kiingilio cha kati na kati ni 300,000 na kiingilio cha juu kabisa ni shilingi 500,000. Ni pesa ndogo sana katika pesa ndogo sana, pesa ambayo wanarudishiwa wanawake, lakini pia wanarudishiwa mayatima na watoto. Ewe dada, ewe mama, huu ni wakati wako wa kutoa sadaka. Unayemsapoti ni mwanamke mwenzio, lakini ikiwa leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesapoti, wewe ni nani usisapoti? Tuwaombe makampuni, mashirika mbalimbali, lakini tuwaombe wadau mbalimbali mje kulisponsor, mje kulitia nguvu ili jambo ili liweze kwenda kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabarikia na Mwenyezi Mungu atatuongoza katika njia iliyokuwa nzuri sana. Naam.
Shukran sana, natumai maelezo mazuri kabisa tumeyapata kwa mratibu. Sasa hivi moja kwa moja tumsikilize bibie hapa mwenye jambo lake, atatueleza kwa ufupi. Huyu ni Mtanzania wapendwa, huyu ni Mtanzania na anajua kuongea Kiswahili. Atatuelezea vizuri kabisa hili jambo lilivyo, na pia atatupa ile ladha kabisa ya hili jambo. Karibu tafadhali.
Asante.
Au pia
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Naam, kama mlivyopata utambulisho kutoka kwa akhi na kutoka kwa ukhti, mimi naitwa Alia, natumia jina la usanii kama Abla Alia, maana yake kama Sister Alia au kama Maalim Alia. Abla linamaanisha mengi. Ninafanya kazi ya usanii, sio kazi yangu hasa, mimi ni kazi yangu kule Uingereza ni mwalimu. Nafundisha katika secondary school, lakini pia ninapendelea sanaa ya nashid na kasida, na nimejikita katika hilo kwa muda kidogo. Katika upande wa kusaidia hasa hasa wasanii wenzangu wa nashid wa Zanzibar na hapa Tanzania, katika kuwaendeleza na kuweza kufikia katika masoko ya kimataifa. Kuna wasanii wengi ambao nimewasaidia kama Salim Ali na Baraka Salum na Juma Thabit na wengine ambao wako wanasimamiwa nasi kama Nurzania Records. Lakini kwa mara ya kwanza nimeona nami nipanue, ni expand my reach, my outreach to more people, to Tanzania, to more Tanzanians. So nitumie nafasi yangu kama mimi binafsi pia niweze kusaidia watu zaidi, hasa hapa bara, pia Tanzania bara kama nilivyokuwa nasaidia huko Zanzibar. Allah amenipa uwezo mdogo, lakini huo huo mdogo ninapendelea zaidi kutumia kwa jamii, kurudisha kwa jamii. Mara nyingi ninakuwa nasaidia mayatima huko Zanzibar, na kwa mara ya kwanza nimepata kusikia habari ya JAI mwaka huu, na pia nilivyokuja huku pia nimepata kusikia habari za jumuiya mbalimbali za wanawake kama Sisters in Islam na wengine wengi, Irshad na wengine, na pia na juhudi za Mama Samia mwenyewe, Mama Samia Rais mtukufu, mashallah, kwamba juhudi zake za kurudisha katika jamii pia nami pia zimenivutia zaidi na kunipa motivation zaidi kuweza kulifanya hili langu na nirudishe pia kwa jamii. Kwa hiyo hiyo ndio nia kuu, na ningeomba basi Watanzania wenzangu wanishike mkono, waniunge katika hili ili niweze kufikisha yale malengo yangu na niweze kuweza kusaidia zaidi hapo mbele katika kupitia sanaa yangu hii na mengineyo. Asalamu alaykum.
Kidogo apate ladha ya nashid zako.
Sawa. Inshallah, nitafanya moja ambayo sijaitoa bado, nitakupeni ladha kidogo hiyo. Bismillah. Niongoze Mola, ewe wangu Mola, nifike kwako nikiwa salama. Niongoze Mola, ewe wangu Mola, Nifike kwako nikiwa mja mwema. Ya Mola, wewe ndiye kiongozi wangu. Ya Mola, wewe ndiye mwongozo wangu. Sina mwingine wa kuniliwaza, sina mwingine wa kunipoza ila wewe Mola.
Shukran sana. Salamu alaikum, kwa jina naitwa Ukti Aisha Mpatila. Wapendwa, mimi napenda kusisitiza hapo hapo, tamasha hili ni kwa ajili ya kama tulivyoambiwa, la kusaidia watu ambao wako katika hali ambayo si nzuri, hawajiwezi, mayatima na watu kama hao wengine. Kikubwa wakina mama tujitokeze jamani, tumsupport mwanamke mwenzetu, tumsupport. Na sasa hivi mmemwona amevaa niqab, lakini baadaye katika kuperform tukiwa pale Serena ataitoa hii niqab, tutakuwa wanawake watupu. Kwa hiyo msije mkajiuliza mbona sasa hivi tutakuwa, mtamuona live wanawake watupu pale Serena Hotel. Atakuwa kama nilivyokuwa mimi pale Serena Hotel. Kwa hiyo akina mama wote njoeni, mtamuona Bibi Alia live kabisa, na ata perform nyimbo zake zote, ana nashid mbali mbali, utapata kuzisikia pale. Kiingilio ni kama hivyo ulivyotajiwa, bei rahisi kabisa, anatoka US. Tafadhali njoeni muone mambo ya kimataifa zaidi. Asanteni.
Kama ilivyo ada, utaratibu ni pale ambapo ukimsikia yule ambaye muhusika wa jambo si mwingine isipokuwa ni Alia au Abra au Ukhti. Huyu ndio muimbaji wetu kutoka Uingereza, kutoka UK. Natumaini ndugu zangu mmeweza kusikia alichokitoa, lakini pia mmeweza kusikia sauti ambayo ya nashidi ambayo ametuletea. Hivi sasa ndugu zangu, niwaambie kuhusiana na upatikanaji wa tiketi. Tiketi zinapatikana mtaa wa Rufiji Kariakoo, katika ofisi ya ARZ Creatives. Kwa mawasiliano 0754 641 877 au 0773 166 066, au namba nyingine hii utaipata kwa Salis Graphics, hawa wako Temeke, kwa 0787 572296. Lakini pia utazipata tiketi Magomeni Mwembechai katika ofisi za Winners Media kwa 0713 400 392. Lakini pia utazipata tiketi pale Hong Kong Hotel kwa namba hii 0620 479753. Kwa mawasiliano hayo utapata tiketi ndugu yangu na kuja katika ukumbi wa Serena Hoteli ndugu yangu, kwa lengo na makusudio ya kuja kusikiliza nashid kutoka kwa waimbaji waliokusanyika katika nchi yetu ya Tanzania, ambao ni Watanzania lakini wakishirikiana na mwimbaji kutoka UK, kutoka Uingereza. Ndugu zanguni, niwaambie ya kuwa hili ni jambo ambalo tunatakiwa tuje tumuunge mkono ndugu yetu ambaye ni Mtanzania mwenzetu, na mmesikia, ijapokuwa kuna sehemu ilikuwa lugha gongana, kuna wakati kinaingia Kiingereza, kuna wakati kinaingia Kiswahili, lakini ili mradi tumemuelewa, na makusudio makubwa ni kurudisha kwa jamii. Hayo ndiyo malengo. Kwa nini? Kwa sababu tunaungana na serikali katika kurudisha jamii katika maadili yaliyokuwa mazuri, maadili ambayo ya Kitanzania, lakini pia maadili ya kidini, na ndio Uislamu umetutaka tuje tulisapoti hili jambo kwa lengo na makusudio. Wanawake ndiyo mna nguvu, hili jambo ni lenu, njoni mumpe sapoti mwanamke mwenzenu. Mkimpa sapoti, maana yake mmeipa sapoti dini na mmempa sapoti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Allah atubarikie insha Allah.